Hapa chini pembeni hapa mtaona wanunuzi wa kwanza, wa pili na watatu. Mtaona kwamba wa kwanza ameweka 4400, kuna 3500 na 3500. Lakini mnunuzi amebea juu ni yule wa 4400 ambaye ndio
MNADA wa loti ya kanga, kama mnunuzi mwingine atapendelea kuweza kuongeza ile bei ambayo imeonekana pale, ataweza kuongeza, na pale akiongeza kutakuwa kuna countdown ya dakika 2 ili kumwezesha mnunuzi mwingine aweze kuongeza bei zaidi ya hapo. Naomba ni wanunuzi najua mimi sikuweza kuona, lakini tunaona pale muda unaenda unakata, si ndio jamani? Kwa hiyo hapo inamruhusu mnunuzi mwingine kama akitaka kuweza kuongeza bei zaidi hapo ataweza kuongeza. Bei ya juu ya kijani ni kuonesha kwamba ni bei ya juu, hiyo namba 1. Hizi hapa sio kwamba wamekosa, lakini inaonesha kwamba mtiririko kwamba tulikuwa na wanunuzi hawa wamekuja kuweka bei hii na hii na hii, sijui tunaelewa hapo. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kwamba tunawapa muda. Kama hakutakuwa na mtu, ina maana bei ya juu itakayochukuliwa kwa loti ya kanga ni 4850. Tunaelewana eh? Imekuja loti ya pili. Si unaona muda ulikuwa umeisha pale. Twende na muda. 4850 loti ya kwanza kanga mkwaju.
Bei ya juu 4400 ambayo tunaenda nayo. Sawa, kwa hiyo tusubiri sasa washindani.